Mtazamaji popote unaponitizama, nipo Mabwepande mwendo kasi, nimemfuata Ramadhani Sunya. Ramadhani Sunya ambaye ataenda kumvaa Pascal Manyota kutokea kule Morogoro Vibandani kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR tarehe 25 ya mwezi Oktoba 2024 pale Morogoro. Mimi naitwa Amani Kombo hii na nyuma ya kamera ni Victor Dennis. Twenzetu mwanzo hadi mwisho.
Kwa jina anaitwa Ramadhani Sunya, anatokea mwendo kasi. Yep.
Unampelekea nini mtoto wa Morogoro Vibandani Pascal Manyota kwenye homa ya SGR?
Nampelekea kipigo tu, hamna kitu kingine cha kumpelekea, kipigo kikubwa, kikubwa kikasi, mwendo kasi, mwendo kasi. Tunaenda kumpiga. Yep.
Pascal Manyota anadai kuwa ulisimama muda mrefu, ngumi zilikushinda sijui vipi, ila umeona unaenda unataka ukafe mikononi mwake.
Hayo maneno yake tu, ajabu maneno yake. Asumbui Pascal Manyota umeakanyaga macho macho, Pascal Manyota umeakanyaga, tunakuja kukupiga Morogoro. Alokushauri mwambie kapotea kabisa. Pascal Manyota alokushauri kapotea, tunakuja kukupiga Morogoro tarehe 24, tunakuja kukupiga Morogoro. Yeah. Ubishi ubishi, ubishi kwetu kama kazi. Tunakuja kukupiga Pascal Manyota, ujiandae.
Ni kipigo cha namna gani ambacho umemwandalia Pascal?
Sitaki kumwambia ila atakutana nacho kipigo nataka kumwandalia. Kipigo cha paka mwizi. Macho macho, tuonane tarehe 25, ubabe mbele kama kawaida.
Vile ambavyo tumekuzoea au unakuja kivingine safari hii?
Tumebadilishia upigaji sasa hivi, tumebadilishia upigaji, tumebadilishia Pascal Manyota. Yep. Mapigo mapya sasa tunapiga kuua sio kuumiza, tunapiga kuua. Tunapiga kuua sio kuumiza. Gadi nondo.
Anakutizama, unamwambia nini?
Yeah.
Unamwambia nini hapo na wana Morogoro?
Wana Morogoro nawaambia waje kwa wingi, waje kumshangilia Ramadhani Sunya, mtu hatari, mtu mbaya. Pascal Manyota, tumekuandalia jeneza lako la kuja kukuzika huko huko Morogoro. Tunaondoka na tunakupiga afu tunaondoka na wewe Morogoro, tunakuja nao huko mwendo kasi. Tunakupiga, tunakuja kukuzika Dar es Salaam mwendo kasi 32. Tunakuja kukuumiza huku. Yep.
Shukrani.
Naitwa Omari Ramadhani, ni kocha wa Ramadhani Sunya. Nimejiandaa vya kutosha na nimemtrain bondia yangu vya kutosha, maana namjua Pascal Manyota, ila kwa kipigo atakachoenda kukipata kwa Ramadhani Sunya, yani nyota zote zitatoka. Tutamwacha na V moja tu.
Pascal amedai kuwa anataka arudi 26 na ili arudi anatakiwa afanye vizuri, na kufanya kwake vizuri anataka aanze na Sunya.
Hiyo amejidanganya kwa sababu wengi wanaamini Sunya ni bondia kawaida, lakini Sunya ni bondia mbaya. Hata kwenye rekodi yake Sunya amewapiga bondia wengi wakubwa na alishawahi kuwapiga bondia KO hapo hapo Morogoro katika ukumbi wa Tanzanite. Kwa hiyo Sunya sio mgeni wa Morogoro, na ndio maana hata Meja Semunyo amempa hii nafasi hii nyingine kwa ajili ya kwenda kuishangaza tena jiji la Morogoro. Kwa hiyo tuna imani na tuna nguvu na tumejipanga kumpiga Pascal Manyota. Lengo na madhumuni kumshusha cheo chake cha kujiita Manyota. Hana nyota. Hata vi hana.
Unaambia nini wakazi wa Mabwepande, wakazi wa Dar es Salaam na wakazi wa Morogoro kwa kumalizia?
Mimi nawaambia tu kwa kumalizia, waje kwa wingi, waje kuangalia jinsi gani Ramadhani Sunya ametrain, kwa sababu kajitrain sio kwenda kupigana, kajitrain kwenda kupiga ama kwenda kuua. Kwa hiyo naomba mashabiki waje kwa wingi, waangalie ngumi nzuri ambazo Ramadhani Sunya alizofundishwa kutoka Mabwepande mwendo kasi.
Mabwepande dhidi ya watoto wa Morogoro, homa ya SGR.
Kwa majina anaitwa Salum Yusuf Ngula, ni bondia kutoka Mabwepande. Niko na ndugu yangu Ramadhani Sunya. Tunachoweza kumwambia Pascal Manyota kitu tulichomwandalia. Sisi sio wageni wa Morogoro, Tanzanite Hall ni nyumbani kwetu na pale ni ushindi kila siku. Oya, ameiona hii? Hii ndio itakaenda kumdondosha Pascal Manyota. Hatutozungumza sana isipokuwa mawe yatazungumza. Sababu nikijiangalia mimi mwenyewe na changamoto anayonipa Sunya mazoezini. Kwa hiyo ninachoenda kumwambia Pascal Manyota aje vizuri, aje amejiandaa yani. Morogoro si nyumbani kwao, ila tunaenda kumvua cheo chake Morogoro. Amezoea kukutana na mijitu isiyokuwa na akili. Sisi tunaenda kucheza akili. Yaani tunaenda kucheza ngumi, hatuendi kulazimisha ngumi. Yeye ameshazoea kulazimisha ngumi, sisi tunaenda kumfundisha ngumi. Kwa hiyo ajiandae tu, Yani siwezi kuzungumza sana, lakini tunaombe tu Mungu atupe uzima. Tarehe 25 ifike, tukutane Morogoro. Tumejiandaa vya kutosha. Shukrani sana.
Tuanze na majina yako matatu. Morogoro dhidi ya Mabwepande, mnadhani mnaenda kuwapelekea kitu gani ambacho tangu Morogoro washuhudie masumbu hawajawahi kushuhudia kutoka kwenu? Tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Saidi Ali Mapoi, ndio meneja wa Ramadhani Sunya. Mimi ndio nawaambia washabiki Morogoro sasa hivi tunakuja na kitu tofauti. Kwanza sisi Morogoro sio wageni. Ramadhani Sunya ni mwenyeji wa Morogoro, ila sasa hivi yupo huku, yupo Azizi Production chini ya meneja Pablo Scoba. Tumejiandaa ba kutosha. Tunataka tumuone huyo Pascal anayesema Manyota, tunataka tumuone hizo nyota amempa nani. Sisi tunataka tuje kuzishusha hizo nyota zake. Namwamini sana bondia wangu amefanya mazoezi ya kutosha, naamini yuko timamu. Kwa hiyo Pascal Manyota ajiandae, yani ajiandae. Sisi hatuendi kushindana, tunaenda kushinda safari hii Morogoro. Sisi wageni wa ukumbi wa Tanzanite tushapiga KO katika ukumbi ule, hii tunaenda kupiga tena KO. Kama atafanikiwa kumalizia raundi Pascal Manyota, basi sisi tutamwachia nyota zake, lakini tunataka tushushe nyota zake. Tujue nani alompa hizo nyota mpaka yeye anajiita Pascal Manyota.
Shukrani.
Scoba.
Kwa majina anaitwa Shakila Ramadhani. Ramadhani Sunya ni mdogo wangu. Maneno nimpatia huyo Manyota, kwanza age wazazi wake kwa sababu anayotaka pale ni umauti. Mdogo wetu tunamwamini, Manyota hana jipya, hana lolote na hatutishi. Mdogo wetu tunamwamini kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo Manyota tunamwamini na tunamuandaa sisi kama dada zake, tunamuombea dua. Mwenyezi Mungu amjalie huyo Manyota aage wazazi wake wote kwa sababu pale ni tunamchinja.
Jina naitwa Francis Peter Mweyombe. Niko na mwanangu Ramadhani Sunya, bondia wangu Pascal Manyota, nakwambia chizi kaachiwa. Unajua kama chizi limeachiwa limefungulia. Kichwa cha kwanza cha kwako tunadondoka na wewe, tunakuleta katika msitu wa Pande. Mdogo wetu hujui na huyo baba yako 26. Baba yako 26 Hamidu, mwambie 27 zinakanyaga huko. Kazi anayo. Kazi anayo. Ngumi inauma, ngumi inauma, jabu inauma.
Wanaalamu
Wanaalamu wa madawa. Wanaalamu wa madawa tunaingia. Kazi unayo 26. 26 kazi unayo. Manyota kazi unayo.
Maji popote unaponitizama, nilikuwa Mabwepande mwendo kasi, nilimfuata Ramadhani Sunya. Mengi umeyasikia. Mimi nimenukuu moja tu kwamba Pascal Manyota, waage wazazi wako kabla ya kwenda kwenye fati hiyo tarehe 25 ya mwezi Oktoba 2024 pale Morogoro, jiji kasoro bahari. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma kamera ni Victor Dennis. Bye bye.